Kwaherini, kwaherini, Suicide Squad Jenta, kwaherini, Bongo Records na Majani, kwaherini, hamtoniona tena duniani. Sasa najuta, mwenzenu amenikuta, Ibilisi amefanikiwa kunivuta. Sasa sijui wa kumlaumu nani, kati ya nafsi yangu ama shetani. Kwaherini, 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 Makongo na Jiteute, kwaherini, Moana Azania, kwaherini. Saa 7 juu ya Ramasani kitazama, nimeshachana na Jaki, sasa namfuata Salama. Saa 12 na appointment mademu wawili, achana na Lili ambaye tutakutana saa 2. Jeni wa Mikocheni ambaye sasa yupo duniani, alikuwa akinisubiria pale Vatikani kijiweni. Mimi nasema ninakutana kwa macheni na kila siku lwabadilisha tena kwa foreni. Huo ndio ulikuwa mwenendo wa maisha yangu, mimi viwanja kujivinjari na machangu. Oh, niliona fahari, yeah. Sare mimi nilizifanyia papara, nilibadili madem kama vidaradara. Kenda mepanda hili nkirudi lile, nilitamani starehe zote nizitawale. Hata kumkumbuka Mola wangu ilikuwa ndoto, litekwa na ulimwengu, kumbe na ukimbilia moto. Katika kubadili wasichana nilikubu, nilitembea na toto geti machangu na masistadu. Ubaya kwamba kando sikuitambua, kwa kujua kwamba ladha mapenzi itapungua. Kumbe nilikuwa ninapotea njia, niliyoshauriwa mimi niliyapuzia. Idadi ya wanawake ikawa lukuki, kafika kipindi wengine nikawa siwakumbuki. Ona, ona, ona sasa yalonisibu kwa dada yake Bashiri. Nilishamsahau kama tulishakutana kimwili, nilipomwona nikamtongoza tena tena kwa mara pili. Ona sasa.
Na mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha BARAGUMU ambapo tunaingia katika sehemu ya pili ambapo mara nyingi ni sehemu ya mjadala, na hapa studio huwa tunapata bahati ya kuwa na wageni tukizungumzia mada mbalimbali, ambapo leo mada iliyo mbele yetu tukiangalia leo ni siku ya kimataifa ya ukimwi duniani. Siku hii ambayo ilipitishwa rasmi na Umoja wa Mataifa mwaka 1988 imekuwa ikiendelea kuadhimishwa kwa takriban sasa miaka 37. Je, tuko wapi? Yale yaliyolengwa kufikiwa yameweza kufikiwa, lakini vile vile namna gani sasa dunia inaendelea kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 kama ambavyo malengo ya maendeleo endelevu yanavyotutaka tufike mahali basi tatizo hili liwe limefikia mwisho. Na hapa studio leo tuko na wageni tukiwa na mada hii ya siku ya ukimwi duniani ambapo mgeni wetu wa kwanza ni Jonathan Jaidi ambaye ni mkurugenzi wa uhusiano na mawasiliano kutoka WAMATA, WAMATA ambao ni walio katika mapambano.
AIDS Tanzania.
Yes, karibu sana. Lakini vile vile niko na Shomari Pazi ambaye ni mkazi kutoka kule Kigogo, lakini umesema ni makamu mwenyekiti wa kikundi fulani, utakitaja baadaye utakapopata fursa na kuelezea ni nini mnakifanya ndani ya kikundi hicho. Karibuni sana katika kipindi chetu cha BARAGUMU, na tunafarijika kuwaona hapa kwa lengo la kuweza kuzungumzia mada iliyo mbele yetu, lakini vile vile tuone sisi pia kama wananchi wa kawaida namna gani siku hii inatugusa, lakini namna gani na sisi tunaweka jitihada zetu za makusudi katika kuhakikisha tunasaidia katika jitihada zile za kudhibiti lakini na kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Asante sana.
Nikianza hapa na Jonathan, ni vizuri watazamaji wetu wamenisikia nikitaja WAMATA walio katika mapambano.
Naam. AIDS Tanzania.
Labda utueleze ni taasisi ya aina gani, ilianza lini na nini hasa inafanya hapa nchini?
WAMATA ilianzishwa mwaka 1989. Ni taasisi ambayo inadili na HIV AIDS. Naweza nikasema kuna zaidi ya WAMATA zingine kama 10 nchini Tanzania. Kwenye kila mkoa nadhani ambao ilikuwa imepata tatizo hili kwa ukubwa sana, waliweka branch. Kwa hiyo tuna branch kama zaidi ya 10 zipo, na WAMATA imekuwa ikifanya hiki kitu kwa muda so far tunazungumzia miaka 38, 39, kuwasaidia hawa watu ambao wanaishi na VVU. Zamani tulikuwa tunaita waathirika, lakini siku hizi tunasema ni wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Na kwa bahati nzuri sana WAMATA ilipoanzishwa ilianzishwa na watu wa kutoka kanda ya Ziwa, kwa sababu kama unavyojua kule kanda ya Ziwa ndio walikuwa mambo ndio yaliharibika sana kule. Kwa hiyo wakakusanyana wenyewe wakasema, jamani, hebu tufanye jambo hapa ili tuweze kuwaokoa ndugu zetu. Kwa hiyo ndio WAMATA ikaanzishwa, na tunamshukuru Mungu mpaka leo ipo, Pamoja na mikiki mikiki yote, lakini WAMATA bado ipo.
Sawa sawa. Ni nani, ni taasisi au shirika ambalo hata mimi nimelisikia kwa muda mrefu sana, na ndio maana nikawa nakuuliza pale mwanzo kwamba mmewezaje.
Yes.
Mashirika mengi yalianza kipindi kile, wakati hali ya tuseme toka Umoja wa Mataifa uliopitisha hii siku, lakini pia na ile hali iliyokuwepo enzi hizo, mengi katikati hapa tunaona kama mengine yamepotea, mengine yamekuwa kimya, lakini nyewe mmeweza kusurvive mpaka leo.
Mm. Yes. Mm. Mm. Nadhani ni mipango tu ya mipango na mikakati ya taasisi, na imepanga mipango mingi sana endelevu, kwamba sio nikipate hela hapa nifanye hivi, lakini sisi wenyewe pia tunajitafutia hela ili tuweze kufanya hiyo miradi ambayo tunaendelea nayo.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Na ndio maana naweza nikasema WAMATA imesurvive kwa muda mrefu kwa sababu ina vitega uchumi yenyewe kwanza, ina mashamba, ina nini, haina nyumba ambayo imekodisha.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Kila ofisi ya WAMATA ni ya WAMATA wenyewe. Kwa hiyo inaweza ikajiendesha kwa kinamna fulani, na ndio maana imeweza kusurvive muda wote huu.
Okay. Mm. Sawa sawa. Kwa kujiwekea tunasema mipango endelevu.
Mipango endelevu, yes.
Sawa sawa. Basi tunaangalia dunia leo, tunaadhimisha siku ya ukimwi duniani ikiwa ni zaidi ya miaka 37 hii siku ikiadhimisha ikiwa na malengo yake ambayo kuhamasisha, I mean, kuelimisha kuhusiana na maradhi yenyewe na namna ya kuyakabili, lakini vile vile kidunia namna ya kuyashughulikia.
Mm. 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 Mm-hmm. Yes.
Labda unaizungumziaje siku hii sasa tukiwa tunaadhimisha siku?
Hii ni siku ya kipekee, especially kwa mwaka huu. Ni mwaka ambao tunaadhimisha siku hii tukiwa mikono mitupu.
Mm.
Na unajua kabisa kwamba mapambano dhidi ya HIV AIDS ni fedha, kwenda kuelimisha watu, kwenda kusaidia watu.
Mm.
Kwa hiyo mimi naishukuru, naweza nikasema tu serikali yetu imesimama vizuri. Kwa hiyo watu wanapata huduma kama kawaida. Hiyo ni jambo moja ambalo naweza nikasema limefanya hii siku iwe ya kipekee sana, kwa sababu mimi nafikiria hata kwa sisi wenyewe wa Tanzania au wa Afrika kwa ujumla, it's a wake up call.
Mm. Ndio.
Ni ile kama mtu umeamshwa ulikuwa umelala.
Mm. Mhm.
Tumekuwa tukipata msaada tangia since day one. Sasa ghafla mnaanza kujitegemea nyinyi, huo msuli mnaupata wapi? Umenielewa? Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunatakiwa sasa tuwe wabunifu kwenye njia za kutafuta hizi fedha. Tunapata wapi? Tunafanyeje? Tunafanyeje ili tuweze kusustain hii miradi ambayo tunaifanya nje? Kwa sababu miradi ipo mingi na watu ambao wanaishi na VVU wako wengi, watu wanahitaji msaada ni wengi.
Mm.
Sio tu msaada tu wa dawa, lakini kuna mambo mengine mengi sana kama taasisi yetu inafanya, kuwasaidia watu, kuwapa maarifa, kuwaelimisha, bwana fanyeni hivi, fanyeni hivi, kuwakusanya, kuweka pamoja, lakini vyote hivyo vinahitaji resources. Sasa huu ni mwaka sisi tunasema ni ya kipekee sana, kwa sababu kama nilivyosema tunaingia mikono mitupu, lakini sio mikono mitupu, tunaingia mikono mitupu kama taasisi, lakini serikali iko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunaamini kwamba huko mbeleni tutakuwa wabunifu zaidi ya jinsi ya kutafuta hizi njia ambazo tunaweza tukajipatia hizi fedha.
Mm.
Na ndio maana hata leo, haya tutaongea baadaye, lakini pale tuna shughuli pale kwenye makao makuu ya WAMATA, kuna kitu tunafanya, kuna kitu tunakizindua, na ni njia mojawapo ya sisi kuweza kukusanya resources, kukusanya fedha ili tuweze kuwasaidia watu.
Mm. Yeah. Okay. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nimeona hata mataifa mengine wakizungumzia hili swala la upungufu wa fedha. Nikasema kwa taasisi zetu au mashirika kama nyinyi wadau wa mojawapo, kwa namna moja au nyingine hakuna namna mnaathirika na hili tatizo.
Hakuna mtu ambaye hajaathirika kwenye hii kitu.
Mm. Ndio.
Hakuna taasisi ambayo haijaathirika. Na ndio maana hata kauli mbiu ya kitaifa, ya kimataifa inasema overcoming disruptions. Yani tuondokane na hii upungufu wa hizi fedha, alafu tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukatransform, yani tukabadilisha jinsi ya kutoa hizi huduma. Kwa hiyo kwanza tuangalie fedha hii ambayo imepungua au ambayo imetoka, alafu tuangalie ni jinsi gani tuna transform services ili tuweze kuwafikia watu wengi.
Okay. Ndio. Mm.
Kwa hiyo hata dunia nzima inatambua kwamba hii ni shida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata sisi kwa kiasi kikubwa sana naweza nikasema sioni taasisi ambayo haijaathirika kwenye hii kitu. Kwa sababu hii kitu ilipokuja, yule mheshimiwa kule Marekani ameingia tarehe 20.
Ndio.
Amesign zile executive orders, immediately zimeanza kufanya kazi. Watu wamepewa kazi siku 30 za kufanya kazi na kurudi makwao.
Mm.
Sasa hamjajipanga, hakuwa na taarifa, kwa kitu kime.
Yeah, hakukuwa na taarifa yani. Mm.
Sasa kuna watu walikuwa wako porini kwenye miradi huko, mnafanyeje?
Ndio.
Wanaanza kurudi, kuna vitu havijafanyika, kuna vitu havijakamilika, kuna nini. Kwa hiyo hakuna taasisi ambayo haijaathirika kwenye hii kitu.
Sawa sawa. Na labda tukizungumzia hali ya maambukizi Njaidi,
Naam.
kundi kubwa ambalo lilikuwa linatajwa sana katika taarifa mbalimbali hapa nchini ni vijana.
Yes.
Labda kundi hili nyie kama WAMATA mnaliangaliaje?
Ni kundi gumu.
Mm.
Ni kundi gumu kwa sababu moja. Ni kundi gumu kwa sababu ya lifestyle. Tuna vijana wengi sana wako vyuo. Wengi sana.
Mm.
Alafu wengi wao ni wale ambao wanatoka huko mikoani kuja kuishi Dar es Salaam, au mtu anatoka Dar es Salaam kwenda kuishi mkoani.
Mm.
Alafu ni kundi ambalo ndio linatoka kwenye ule uangalizi wa baba na mama.
Yes.
Sasa nasema sasa niko free, kwa ngoja niende huko nikafanye yangu, anakwenda kusoma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunajikuta kwamba ni kundi gumu, lakini mambo yote yanawezekana kwa elimu tu, kuwaelimisha na kuwaelewesha, jamani, hii si sawa.
Yes.
Lakini hiyo ndo kundi ambalo unadili nalo wewe, kwamba ni wale vijana ambao wanasema sasa niko free, sasa naingia chuo, sasa nahama nyumbani naenda kwa kaa kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanatoka na ile freedom.
Mm.
Kwa hiyo ni kundi ambalo linahitaji uangalizi wa hali ya juu, na sisi tuna mipango nalo, tuna mipango endelevu, tunataka tuliangalie kwa umakini zaidi. Tuna miradi ambayo tunaitengeneza kwa ajili yao specifically ili tuweze kudili nao, kwa sababu wao ndio wa kesho.
Ndio.
Sasa
Mm.
wao ndio wa kesho, na lazima walitambue hilo.
Mm.
Unajua kuna kitu kingine, usipojitambua kwamba mimi kesho nitakuwa mtu au kesho natakiwa niwe kitu fulani, ndio maana maisha yako chini unaweza ukayachezea chezea tu, lakini unapojua kwamba mimi ndio taifa la kesho, yani mimi ndio labda waziri ajaye, labda mimi ndio rais ajaye.
Ndio. Yes. Mm.
Kwa hiyo utajitunza, utakuwa na maamuzi fulani ambayo yatakujenga wewe.
Kwamba ufikie.
Huwezi kuwa na maisha ambayo unajiharibia wewe mwenyewe.
Ni sawa sawa. Na kufuatana na hili tukio ambalo mnalifanya leo, japo tutakuja kuligusia, nimeona mmegusa kwenye sehemu ya watoto.
Yes.
Labda nini hasa mmekiona mpaka mkaona muingie sehemu hii?
Unajua services au hizi huduma za HIV zote ni bure.
Ndio.
Umenielewa? Lakini tunaangalia sana magonjwa nyemelezi, yale ambayo yanaweza kukusababishia mpaka kifo.
Yeah.
Sasa hawa watu tunawalinda vipi? Kwa hiyo tumechukua watoto 200 ambao wao tunakuja kuwapa kadi za bima.
Mm.
Kila mmoja anapewa kadi ya bima, kwa sababu tunawaangalia watoto, tunataka nao wawe na nafasi ya kukua vizuri.
Mm.
Sasa ukitoa shilingi 41,000 mtu anapata bima ya mwaka mmoja.
Ndio.
Why not?
Mm.
Simsaidie.
Mm.
Watoto si wa kwetu sisi.
Ndio.
Na ndio maana sisi tunaita watoto wa jamii kwa sababu ni watoto wetu. Siwezi kusema kwamba yule kwa sababu ni wa fulani basi, no.
Mm.
Wale ni watoto wetu sisi. Kama asomi na mwanangu basi anacheza na mwanangu, wako mtaa mmoja na mwanangu.
Mm.
Kwa wale ni watoto wetu. Kwa hiyo tutawapatia hizo bima, na pamoja na ndugu zetu wengine watapata bima. Kwa hiyo kwenye shughuli ya leo nadhani hiyo ndio highlight.
Mm. Yeah, okay.
Tunataka, kwa sababu hata kauli mbiu yetu sisi ya taifa hapa inasema imarisha mwitikio. Na sisi tukasema kwenye kuimarisha mwitikio lazima sasa sisi wenyewe kama sisi tuitikie kutoa michango, kuchangia.
Mm. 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 Eh. Na kwa kuwa ndo tatizo kubwa kwa mwaka huu.
Yes.
Sawa sawa. Sasa nikirudi kwa Shomari Pazi ambaye ni mkazi wa Kigogo, lakini vile vile ni ambaye anaishi na virusi vya ukimwi. Karibu sana katika kipindi chetu. Cha kwanza nilikuwa natamani kukusikia namna ambavyo WAMATA imekuimarisha. Maanake tunajua wengi katika tatizo kama hili tunapata ile, nisemeje, Kama msongo wa mawazo unaweza ukashindwa kujikontrol mwenyewe, lakini mwisho wa siku unyanyapaa nao unatufanya tunajitenga hata kabla hujatengwa na jamii inayokuhusu. Labda utueleze namna gani WAMATA imekufikisha hapa ulipo sasa.
WAMATA imenifikisha hapa nilipo ni kipindi hicho nilipokuwa kidogo hali tetetete hivi, ni muda mrefu kwenye 2004.
Muda mrefu, tangu mwaka gani labda? Ndio.
Kweli nilikuwa nimepata shida kidogo, kwa sababu unajua kitu kikiingia tena mwilini kidogo inakuwa na shida. Lakini kukawa na watu ambao walikuwa wanapajua pale. Kaambia bwana, mbona unakaa hivyo unyonge na nini? Twende pale, utakutana na wenzio pale, utakuwa vizuri. Basi kawa nimekwenda pale na nikakutana pale na wenzangu. Tunapokutana pale tunaelimishana, tunafurahi wote kwa pamoja, tunakula pamoja. Na nilichokuwa nacho mimi mwenzangu akijui, basi tunaelekezana, tunabadilishana kwamba bwana, hali hiyo fanya hivi hivi, bwana fanya hivi hivi. Basi mpaka sasa hivi hali yangu imekuwa hivyo.
Sawa sawa. Ulisema wewe ni makamu mwenyekiti wa kikundi, labda ungetueleza ni kikundi cha aina gani na yani kwenye hicho kikundi chenu na nini hasa huwa mnafanya kwenye kikundi?
Ndio. Katika kikundi chetu pale waga tunakutana kila Jumamosi, na katika kukutana pale
Ni kwamba mmegawanywa katika vikundi
yani sisi tupo chini ya WAMATA.
chini ya WAMATA? Ndio.
Tupo chini ya WAMATA. Tunapofika pale huwa tunaelimishana, tunahamasishana kuhusu utumiaji wa dawa na vile vile kufika katika kituo chako cha CTC mapema na kuzingatia tarehe. Yani tunazidi kukumbushana.
Yeah, okay.
Na katika hicho kikundi chetu pale watu tunatengeneza sabuni, kuna miradi, na pia kuna mfuko kidogo ambao ofisi ilituwezesha, tunakopeshana kwa riba nafuu ili tunasaidiana wenyewe pale.
Mnakuwa na miradi pia. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo WAMATA inatusaidia, WAMATA inatulea.
Labda nilikuwa natamani kukusikia namna gani umeweza kukabiliana na unyanyapaa kupitia sasa kwenye kikundi chenu wote kwa pamoja. Maanake hili limekuwa ni tatizo sana katika jamii zetu.
Unyanyapaa upo katika jamii zetu zilizotuzunguka, na katika tunapokutana kila mmoja anaelezea jinsi gani alivyonyanyapaliwa.
Ndio.
Unamsikia huyu anakwambia ndugu alimtenga, huyu anakwambia familia au watoto wamemtenga, huyu anakwambia tajiri amemwachisha kazi baada ya tatizo hilo.
Ndio.
Kwa kweli unyanyapaa upo, japo kwa sasa hivi sio ule mkubwa, sasa hivi umepungua.
Jamii kidogo imeelimika.
Jamii imeelimika. Ni unyanyapaa upo, lakini ule wa ndani ndani, ndani ya nafsi ya mtu.
Okay.
Lakini sio ndani ya nafsi ya mtu.
Ndani ya nafsi. Unanifikirisha ndani ya nafsi ya mtu, wewe umeuonaje au kwa namna gani?
Unajua, unaweza tu ukaona hata kama ukihitaji ushauri au hata katika ushirikiano wa matendo fulani, unamuona huyu mtu pengine labda yeye amesha kujua, kwa sababu binadamu usifikiri kwamba kilichokuwa ndani ya mwilini kwako jirani hakijui, na wewe hujijui zaidi kuliko jirani.
Ndio. Yeah.
Jirani anakujua zaidi, na unaweza tu ukasikia, bwana, mbona nakuona sasa hivi kama unabadilika bwana, mbona kama haupo vizuri. Mimi nipo vizuri, na kweli mwenyewe unajiona upo vizuri, lakini jirani anakuambia hapana, wewe haupo sawa, hebu nenda kwanza kacheki kwanza.
Hauko sawa.
Sasa na ukienda ukicheki unaenda pale pale. Kwa hiyo yani jirani anajua zaidi afya yako kuliko wewe mwenyewe unavyojijua. Sasa ikiwa anakuona, sasa jirani akisha kuona kwamba huyu ana tatizo fulani, ngoja hapa nianze kutengana naye baadhi ya vitu ili nisishare naye, kwa sababu hajajielewa, hajajitambua, iko hivi.
Kwa sababu anakuona
Kwa hiyo ndani sasa utaona tu kuna baadhi ya vitu ambavyo mlivyokuwa mnashirikiana, mara mwenzio kwa hivi mara hivi, yani ule unyanyapaa wa ndani ya moyo wa mtu.
ana
Naona japo kwamba machoni hakuonyeshi, lakini moyoni mwake Anajua kipi anachokifanya.
Sasa ni namna gani nyewe wenyewe kama katika kikundi mkishaelezana yale ambayo mnayapitia, namna gani mnamhamasisha mmoja na mwingine ambaye anakuja labda ni mgeni, na kuuliza hivi kwa maana gani? Inawezekana hata mimi au kuna mtu mwingine anayekusikiliza ambaye anapitia haya lakini hajajua namna gani akabiliane nayo.
Kama ni mgeni tunamkaribisha pale WAMATA afike, asiwe na hofu na asijione kama Mungu amemwonea.
Mm. Mm. Ndio.
Yeye alipokee, na sisi ambao tuliokuwa pale tumelipokea na tunajua kwamba sisi tupo vipi.
Mm.
Kwa hiyo hata yale baadhi ya mambo yetu mengine tunajua kwamba tunatakiwa tuende nayo vipi.
Mm.
Kuna miiko ya kimataifa inatakiwa uifate, kuna miiko ya kwako mwenyewe binafsi inatakiwa uifate ili afya yako iboreke.
Ndio.
Na ukiangalia sasa hivi wengi wanaoendesha familia ndio sisi.
Ndio.
Naona namkuta mtu yupo katika hali hiyo ya HIV, lakini maisha yake yanasonga mbele, anapambana, anazingatia misingi ya kimataifa. Kwanza kumeza dawa zake kwa wakati,
Ndio.
kujua tarehe yake ya kliniki,
Mhm.
kujichunguza mwenyewe ndani ya mwili wake kuna kipi kigeni kimeingia.
Mhm.
Hivyo vyote unapofuatilia hivyo, basi afya yako itaboreka na kutoyapokea yale ambayo yanayokusababishia msongo wa mawazo.
Mm. Mm.
Mtu akisema mwache aseme,
Yeah.
atasema litapita, na wewe afya yako inaendelea.
Mm. Endelea.
Hatuna ile tabia ya kuliweka jambo kichwani,
Mm.
kwa sababu tunajua kwamba kuna vitu gani ambavyo vinatakiwa, hivyo ndio vinatakiwa kwamba ni viwaze wakati wote, na ambavyo ili vinipe furaha, vinipe amani, ili afya yangu iboreke.
Mm. Ndio.
Siwezi mimi nikasononeka kwa maneno yako.
Mm. Mm.
Afya yangu ni mtaji wangu. Nisipokufuatilia afya yangu tateteleka, nikae sijui nijinyanyapae.
Mm.
Kwani nikijinyanyapaa napoteza haki yangu ya msingi.
Kabisa.
Mimi kama mimi nina haki zangu zote za msingi, na haki ya kuongea, na haki ya kushiriki mikutano, na haki ya kwenda kwenye vituo vya afya, na haki, yani na haki zote.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa nikianza tu kujinyanyapaa, mimi ndani niko katika hali hii, tafanyaje mimi?
Mm.
Pale kuna haki zako nyingine unajinyima mwenyewe, unaanza kujihukumu mwenyewe. Umekwenda umepima, shukuru Mungu, toka pale ulipo, ingia katika mstari uliokuwepo, anza kupambana na maisha mapya.
Sawa sawa. Na labda nikataka nijue kuhusiana na huu upungufu wa fedha sasa katika kutoa huduma mbalimbali za ukimwi, HIV na ukimwi. Labda nyinyi kama watu ambao mmekuwa mkitumia sana hizi huduma, kuna namna yoyote labda umeona mmepata athari?
Kipindi kile cha nyuma,
Mm.
huyu ndugu yetu Trump alivyokuja kueleza kwamba amesitisha, kidogo tulipata mashaka,
Mm. Mshtuko, hofu ile lazima iye kawaida.
mshtuko. Tulipata mshtuko na kujua sasa inakuwaje.
Mm. Lazima.
Lakini tulikuja tena kufarijika baada ya serikali yetu ya Mama Samia na kusema kwamba tusiwe na wasiwasi, huduma zitaendelea.
Mm. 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 Endelea.
Na mpaka sasa hivi huduma zinaendelea, ni vizuri tu, hazina shida yoyote.
Mm. Sawa sawa.
Anakwenda anapata huduma yake, anaendelea na mambo yake mengine.
Mm. Mm.
Huduma zipo kama kawaida.
Sawa sawa.
Serikali kwa hilo imejipanga.
Mm. Sawa. Na nilikuwa nafikiria tumekuwa na tatizo la watu kupima mapema. Unakuta mara nyingi tunakuja kubainika tumeshakuwa katika hatua ambayo labda ya ugonjwa.
Unaona, labda wewe ungeshauri nini jamii sasa katika kuhakikisha kwamba tunatambua afya zetu mapema kabla mtu hajaugua?
Kwanza inatakiwa tuchunguze afya zetu mara kwa mara,
Mm.
na ingependeza zaidi kila baada ya miezi 3 au miezi 6 mtu kujichunguza, hasa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ilivyo na jinsi haya mambo mengine ya kimitandao ilivyo. Pale inatakiwa mtu aweze kucheki afya yake mara kwa mara, na anapoambiwa kwamba ana tatizo lolote, kwa sababu kama sasa hivi watu wanasema HIV sasa hivi sio issue,
Mm. Yeah.
lakini unasema sio issue, halijakupata wala hujaambiwa hivyo.
Mm.
Sasa likupate ndio utajua kwamba kwa sababu kuna mwingine jinsi anavyolipokea, jinsi ambavyo vile anavyolipokea, analipokeaje.
Mm.
Mtu unapokwenda pale kupima, unapoambiwa kwamba una HIV au nini, unatakiwa ushushe presha yako, ulipokee lile unaloambiwa pale, na ujipange jinsi gani la kuweza kulisolve pale,
Mm. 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 Ndio.
ili maisha mengine yaendelee. Kwenda kupima, na mtu ambapo anapokwenda kupima akigundulika nalo hilo tatizo, wala asiwe na hofu.
Mm. Ndio.
Dawa zipo, washauri wapo, watamshauri na afya yake itakaa vizuri.
Yeah.
Na vizuri zaidi kupima kila baada ya muda.
Na
Unajua kirusi kikiingia leo, huwezi kesho ukienda kupima hakionekani.
kweli.
Kinaweza yani ukae muda miezi 3, 4, ndio ukienda naweza ukakuta maambukizi. Kwa wale wataalamu wanasema kuna kipindi tuli, kipindi sijui kipindi mficho, sijui kipindi gani.
Mm.
Yani ukienda wakati wa kwanza virusi havionekani, unaambiwa njoo mwezi fulani.
Mm.
Ukienda virusi havionekani, njoo siku fulani. Lakini ukienda mara tatu,
Yeah.
hiyo sasa
Unaweza hapo utapata jibu sahihi kama umeathirika au la.
unapata jibu sahihi. Na pia tujichunge katika zile nyendo zetu,
Asante. Mm. Kabisa. Mm.
kwa sababu kama ukiangalia kwa sasa hivi maadili yanazidi kushuka na mambo ya ngono zembe yani inakwenda ovyo.
Kushuka. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa ile hasa ukiangalia vijana rika ambao wanaochipukia sasa hivi, wenyewe tunajiita watoto 2000, hasa ndani tunakuwa
Ndio. Mm. Mm. Majenzia.
Jenzia.
tupo hatarini sana.
Eh, na ndio maana nikamuuliza Jaidi kuhusiana na hilo kundi wanaliangaliaje?
Tupo hatarini sana.
Mhm.
Yaani ni kundi ambalo lipo katika hatarishi sana.
Mm. Na katika vikundi vyenu mpo na vijana pia?
Na vijana wapo,
Mm.
pia tunazidi kuwaelimisha.
Mm. Sawa sawa. Sasa kirudi kwako Jaidi, leo tukiwa tunaadhimisha hii siku ya kimataifa, kwa upande wa WAMATA, nini mnafanya sasa kuhakikisha kwamba jamii inaadhimisha hii siku ipasavyo?
Naam.
Lakini kama vile ulisema ile kauli mbiu ya kitaifa inasemaje?
Kauli mbiu ya kitaifa inasema imarisha mwitikio, tokomeza ukimwi.
Kwa namna namna gani sasa WAMATA inaimarisha mwitikio, imetoa mwitikio gani?
Sisi kwanza kabisa tulichokifanya na sisi kwa bahati nzuri sana tuliyofanya mambo tangia mwaka juzi, tulikuwa tunapambana nayo tu.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunatengeneza local fundraising schemes, yani tulikuwa tunatengeneza miradi ya kuchangisha pesa ya kwetu sisi wenyewe binafsi bila hata kujua kwamba huyu bwana akija huko atakuja kukata hii nani.
Okay. Hata sitisha. Mm.
Yes. Kwa hiyo tukatengeneza miradi kama minne. Kuna Afya Game ambao mtu akicheza akishinda tunampa bima ya afya.
Mm.
Kuna Afya Fund ambayo mtu akitaka kuchangia tu anaingia pale anachanga.
Okay.
Kuna Travel for Hope, mtu anaposafiri kwenda popote pale kuna hela ambayo inaingia kwenye mradi wa Mata.
Mm. Mm.
Na tuna Afya Game Challenge ambao dunia nzima mtu akitaka kuingia kwenye challenge anafanya chochote kile, akilipa pale kuna sehemu fulani ya hela tunachukuliwa inawekwa WAMATA ili aweze kuendesha miradi yake. Kwa hiyo leo tunakwenda pale tunazindua Afya Fund.
Okay.
Afya Fund ni fundraising platform ambayo kazi yake kubwa ni kukusanya resources kwa ajili ya mambo mbalimbali, lakini katika swala la msingi sana ambalo nataka tulifanye mwisho wa mwaka huu na mwanzo wa mwakani ni kuhakikisha kwamba wale watu ambao tuko nao pale wanapata bima za afya, na hizo bima za afya ni zile bima za afya za wote za 41,000.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa hiyo mtu akitaka kuchangia naingia tu afyafund.co.tz/or.tz, akichangia pale, ile inafika pale, na ile ile inapoingia pale haiendi sehemu nyingine yoyote, inakwenda kwenye matumizi hayo tu, kwamba tunakwenda kununua bima ili mtu apate kutibiwa.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho sisi tulikuwa tunakiwaza sana. Wakati mwingine mtu unakosa amani kwa sababu huna bima na unaenda kwenye matibabu ya bure miaka nenda miaka rudi.
Yeah. Mm.
Sasa leo hii una malaria, leo hii sijui unaambiwa si pressure imeenda juu, sijui nini, unaanzia wapi?
Mm. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo tukasema huyu mtu ili awe na amani,
Mm. Mm.
hebu apate hii bima, kwa sababu hata akienda akionyesha ile bima au akiongea hapa akiingiza pale papa papa, anapata huduma, anaondoka, anakuwa na amani.
Kabisa.
Umeelewa?
Mm.
Na sisi kama tunavyojua kwamba ni mara chache sana au inaweza hata isitokee ukimwi ukamuua mtu.
Mm.
Ni haya magonjwa nyemelezi ambayo yanakuja.
Mm. Magonjwa nyemelezi. Mm.
Sasa haya mnapambana nayo vipi kama hauna bima? Sio rahisi.
Mtihani. Mm.
Kwa hiyo tukasema tunatoa bima kwa, tuna watoto 200 wanakuja leo, tunawapatia bima, na kuna wazee wetu pia tutawapatia bima pale. Kwa hiyo leo tunakwenda kuzindua hiyo platform kwa ajili ya kuchangia. Kwa hiyo mtu yote akitaka kuchanga akari, tunamkaribisha.
Yatakuwa sawa sawa. Na labda kwa kumaliza sana, naona muda wetu unatutupa mkono.
Asante.
Kama WAMATA, nini sasa wito wako kwa siku ya leo ambayo ni siku ya kimataifa ya ukimwi duniani kwa jamii, lakini vile vile kuhusiana pia na umuhimu wa hii michango ili kuweza kuendelea kuwezesha jitihada hizi za kuendelea kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini?
Hii michango ni muhimu kwa sababu ndio itaendesha miradi, na bila miradi ina maana hakuna elimu huko nje, hakuna uhamasishaji huko nje.
Mm.
Na sisi kama NGO tunasema ni kamkono ka serikali kadogo ambapo kanafika sehemu ambapo serikali inaweza isifike.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unapochangia taasisi kama za kwetu, yani wewe unajua umejichangia wewe mwenyewe. Kwa sababu tukienda kule, kwa mfano labda naweza tukaenda mkaenda Songea mkakuta ndugu zangu, mkawasaidia ndugu zangu.
Kabisa. Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba imarisha mwitikio,
Mm.
na wewe changia. Si wewe uimarishe mwitikio, na wewe changia.
Mm. Sawa sawa.
Unaweza ukachanga chochote kile, sio lazima wewe fika pale utoe 41,000.
Mm.
Unaweza ukatoa shilingi 1000, 2000, 3000, elfu ngapi.
Yeah. Na kila mtu akatoa hivyo zikaweza kumsaidia mtu.
Na kila mtu akifanya hivyo, mbona mwisho wa siku tunapata bima za kutosha tu na miradi mingine inaendelea kama kawaida.
Sawa sawa. Shomari, tukiwa tunamaliza kipindi, nini wito wako sasa?
Kwanza nashukuru ofisi ya WAMATA kwa hiki ambacho kilichokuwa wamekiona, kwa sababu ile kuchukua watoto 200 sio kazi ndogo, na katika hao watoto 200 wapo wengine hawana mama, hawana baba, ambao wanaishi katika mazingira hatarishi au mazingira magumu.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Na ofisi kama ofisi kuamua kuchukua watoto hao 200 kuja kuwapatia bima ya afya ni kitu ambacho nakipongeza sana.
Mm.
Mimi cha mwisho tu cha kusema ni kwamba nashauri kwamba tupime afya zetu mara kwa mara, na katika wale watu mke na mume washirikiane kwenda kupima afya.
Mm. Sawa. Mm.
Utakuta mwingine mama ni mjamzito lakini baba haendi.
Mm. Mm.
Hilo kwa kweli nalo linaletisha ugumu. Baba atoke, linarudisha nyuma jitihada.
Linarudisha nyuma jitihada. Mhm.
Inatakiwa kwamba mpaka ikifika 2030 aliyekuwa kwenye dawa ameshafupasa virusi, ambaye hayupo kwenye dawa awe ameshatambua afya yake.
Mm. Ndio. Ndio.
Yaani tunatakiwa tuwe hivyo ili ukimwi tuutokomeze.
Mm.
Tusiwe tena na kizazi chenye maambukizi.
Sawa sawa.
Naona. Na pia nawakaribisha WAMATA wafike pale ili kuweza kuja kupata ushauri na kupata mawazo mbalimbali kwa ajili ya maisha.
Sawa sawa. Labda Njaidi hapa ungefafanua kidogo kuhusiana na hawa watoto wa leo, ni wale wanaoishi na virusi vya ukimwi tu au ni wote kutoka wanaoishi katika mazingira magumu?
Wote ambao wanaishi na virusi vya ukimwi pamoja na kansa ndio wanakuja pale, tunawapatia hizo bima.
Okay. Sawa sawa.
Yes. Ni vijana, ni tuna pale tumepata watoto kutoka Mwananyamala, tumepata watoto kutoka Magomeni na watoto kutoka Tandale. Tumeenda kwenye CTC, hizi Care and Treatment Centers, tumewaomba, wametupa watoto.
Ndio.
Kwa hiyo wametoka 30 huku, 30 huku, sio ngapi huku, wakikusanyika pale tunawapatia kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya siku ya leo tu.
Ni kwa mkoa wa Dar es Salaam tu?
Ya, lakini ili kwa WAMATA ni zoezi endelevu.
Oh, sawa.
Kwa hawa ambao tutawapatia leo, lakini kuna wale ambao tutawafuata katika senta zao, tutakuwa tunawapatia kule kule. Kwa sababu hii siku ya leo ni kasherehe kafupi tu kadogo tu.
Okay.
Kwa hiyo kakiisha, ina maana kuna watu ambao watakuwa hawajapata hizo bima. Kwa hiyo tutawafuata katika zile senta zao.
Sawa sawa. Basi nawashukuru sana jamani kwa muda wenu, nawashukuru kwa kuitikia wito, tumewadamsha mapema, lakini lengo lilikuwa ni kutoa elimu na kuangalia namna gani mikakati mbalimbali hapa nchini inaendelea katika kudhibiti tatizo la ukimwi.
Asante sana. Naam.
Mtazamaji, tunafikia mwisho wa mjadala wetu. Ikumbuke tulikuwa tunazungumzia siku ya ukimwi duniani, na hapa studio tulikuwa naye Jonathan Njaidi ambaye ni mkurugenzi wa uhusiano na mawasiliano kutoka WAMATA, lakini vile vile tulikuwa na Shomari Pazi ambaye ni mkazi kutoka kule Kigogo. Kukuendeshea kipindi hiki ni mimi Dorcas Ramos. Asanteni sana kwa kuwa nasi. Tutapata marejeo ya taarifa yetu ya habari na baadaye tutarejea hapa na wahariri. Endelea kuwa nasi.
Tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu, lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana, kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu. Yesu, kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Neno lako Bwana, kwa neno lako Yesu, tuma neno. Najua nikiwa nawe Bwana nitasimama tena, hata nikilemewa wewe utanishika tena, hata vita inijie Bwana utanipigania, watesi wajipange, Bwana utapigana nao. Hey, nimetoa mwenzenu, nimetoa na mafuta nikapewa, nikapanda na mbegu nikapanda, nikapanda ila mvua ikunyesha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku